Na sasa kwanza kabisa mniruhusu niweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye dada yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anafahamika sasa, lakini anakuja hapa kwa mara ya kwanza katika mkutano wa SADC kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. SADC imepata mwanamke ambaye ana weledi mkubwa sana. Kipindi hiki ambacho tunaendelea kusherehekea miaka 40 ya kuanzishwa kwa SADC, hii inatufanya tufikirie kuhusu safari yetu ambapo hapo siku zilizopita, sasa na hapo baadaye, ili tuweze kuimarisha udugu wetu na mshikamano wetu, lakini na kusaidiana miongoni mwa nchi zetu ili kuelekea kwenye mafanikio kwa ajili ya watu wetu wote katika ukanda huu. Leo tunayo fahari kubwa kutambua kwamba katika safari hii ndefu tumeweza kupitia changamoto nyingi na tumeweka kufanya mafungamano mengi yaliyotusaidia kupambana na changamoto nyingi za kisiasa na kiuchumi pamoja na kijamii. Kwa miaka 40 tumekuwa tukijenga jamii ya manufaa ya pamoja, ingawa tunatambua kwamba lengo letu bado halijafikiwa kikamilifu, kwa sababu kwa upande mmoja katika kila mafanikio na bado kuna mipango mingine mipya, lakini pia changamoto ambazo tunazokabiliana nazo ingawa ni ngumu sana na zinategemeana, zinataka tuwe na jitihada, lakini pia tuwe na rasilimali ili tuweze kuyafikia malengo ambayo yapo.